Snake should have finished you off. So it was you who planned that.
The person who pulled the trigger was you. And you made everybody believe that I was the one who killed Vicente.
It's your sister's friend, right? Eugenia. Why didn't you ever tell me that you had a sister?
You will do exactly what I tell you or I swear you'll pay the consequences.
Why do you threaten them with never seeing their father again?
These are not threats, darling. If I can't have Alejandro, then I should at least get the girls back.
The Amazons.
My name is Mohamud Ahmed Mohamud, the CEO of Kenya Deposit Insurance Corporation, popularly known as KDIC. The corporation recently increased the protected sum from the previous 100,000 shillings to 500,000 shillings per account. This is the highest in sub-Saharan Africa. In effect, the corporation now covers 99% of the depositors in the unlikely event of a closure of a bank. So KDIC encourages the depositors to continue doing business with our banks that are strong and resilient.
Be sure, check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.
Very simple COVID protocol.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum, hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, ikiwa ni tarehe mosi mwezi Disemba mwaka 2021. Kama ilivyo kawaida, tumekuandalia mengi, lakini kwanza tupate vidokezo.
Makofi jameni, as His Excellency the President, accompanied by the Governor of Nakuru, unveils the logo of Nakuru City.
Mji wa Nakuru wapandishwa hadhi kuwa jiji la nne nchini Kenya. Tume ya IEBC yajiondoa kwenye jopo la sekta mbalimbali kuhusu maandalizi ya uchaguzi.
The parents have requested that if it's possible, the children be separated. We have arranged with the Red Cross, the children are supposed to be referred tomorrow to Kenyatta.
Pacha waliozaliwa Kisii wakiwa wameshikana wahitaji upasuaji wa kuwatenganisha. Naam, karibu mtazamaji, mimi ni Ahmed Juma Bhalo, mwenzangu wa lugha ishara ni Byron Abuli, na kuomba uandamane nami hadi tamati. Mji wa Nakuru sasa umekuwa wa hivi punde kabisa kukabidhiwa hadhi ya jiji kwenye hafla ya kufana iliyoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hatua hiyo inafuatia kuzingatiwa kwa utaratibu mahsusi wa kisheria ambao sasa umeanzisha ukurasa mpya kwa jiji hilo katika eneo la Bonde la Ufa.
Hatuko town ya Nakuru tena, tuko kwa city ya Nakuru.
As a city.
Kutoka mji hadi jiji. Nakuru sasa ni miongoni mwa miji iliyopewa hadhi ya jiji nchini. Kwenye hafla ambapo siasa zilikithiri, Rais Uhuru Kenyatta alipandisha hadhi mji huo ambao sasa unakuwa jiji la nne baada ya Nairobi, Mombasa na Kisumu.
Na city inakujanga na mambo mengi. City inahakikisha ya kwamba biashara, it becomes attractive to do business. Na watu wanakuja, wanapanga factory zao na mambo mengine mengi. Si kazi inatokana na hiyo mafactory jameni?
Rais Kenyatta alitumia hafla hiyo kuwakumbusha Wakenya haja ya kudumisha mshikamano wa kitaifa kwa ajili ya amani na uthabiti wa nchi.
You can never achieve the objectives and pledges and promises that you make when you are seeking for that vote if there is no peace. Na kesho yake hawa hawa wananchi ambao walikupatia kura ndio kesho watakunyima. Ukikuja waambie huyu ni mzee hafai, tunataka kijana, sijui huyu ni ako namna hii, huyu ako namna hii, huyu ako namna ile. Mtu anachagua na bongo bana, mtu achagui na
Mwaka 2007 Nakuru iliathirika pakubwa na ghasia za baada ya uchaguzi.
Inasemekana Nakuru ikichomeka Kenya imechomeka, lakini Nakuru ikitulia Kenya imetulia. Na ndipo tukiwapatia city tuwasema tunataka iwe city ambapo amani ya Kenya itaanzia na kusambaa katika kila kona ya taifa letu la Kenya.
Kaunti ya Nakuru pia ina vivutio muhimu vya kitalii na kupandishwa hadhi kwake kutachangia pakubwa kuimarisha hali ya maisha ya wakazi wake.
Nakuru is attracting industries, but we want Nakuru to continue to attract more industries as we promote value addition to goods which are produced in our country, so that we can be able to build our country. That's why we these days are promoting Buy Kenya, Build Kenya.
Nancy Okware, Darubini.
Na Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi katika miaka michache iliyopita, akidokeza kuwa maambukizi hayo yamepungua kwa kiwango cha asilimia 68.4 kati ya mwaka 2013 na mwaka huu. Katika muda huo huo, rais alisema vifo vinavyotokana na ugonjwa huo pia vilipungua kwa kiwango cha asilimia 67 kutoka watu 58,446 mwaka 2013 hadi watu 19,486 mwaka huu. Kiongozi wa taifa alisema hayo leo katika kaunti ya Nakuru alipoongoza taifa katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya ugonjwa wa ukimwi.
Kiongozi wa taifa alisema hali hiyo inatokana na juhudi za serikali kwa kuwekeza zaidi katika hatua za kuzuia maambukizi ya ukimwi na kushughulikia athari zinazotokana na makali ya maradhi hayo, akiagiza wizara za afya na fedha kuhakikisha kuwa taifa hili lina dawa za kutosha za kukabiliana na makali ya ukimwi pamoja na hatua za kuzuia maambukizi yake. Rais alihakikisha kwamba serikali inafanya kila iwezalo kukabiliana na ugonjwa huo.
Na sisi zote tuungane pamoja na tuhakikishe ya kwamba tumemaliza ukimwi katika taifa letu na tumalize magonjwa haya ambaye inaleta madhara kwa watoto wetu.
Wakati huo huo, rais alilalamikia visa vinavyokithiri vya mimba miongoni mwa vijana, akisema hali hiyo inaathiri pakubwa mipango ya kiuchumi ya taifa hili pamoja na hatua zilizochukuliwa katika kuzuia na kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi. Gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui alisema kuwa visa vingi vya mimba miongoni mwa vijana vinavyoshuhudiwa nchini pia vinachangia kuenea kwa ugonjwa wa ukimwi miongoni mwa vijana.
We kama mzee ambaye unataka kuwa na heshima na unatembea na mtoto ambaye ni mdogo hata kushinda your own daughter, mdogo kushinda ule we umezaa, alafu ujiite mwanaume. We ni mwanaume wa saa ngapi bwana?
In the last 1 year, teenage pregnancies of ages between 10 and 14 who have attended our antenatal clinics were 231. And out of these, 12,488 were aged between 15 and 19 years. Your Excellency, this scenario is unacceptable.
Dignity Kids Park.
Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma kwa jiji la Nairobi, Jemedari Muhammad Badi, ametoa wito kwa wadau wote kutekeleza wajibu wao katika kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi.
We know how to beat AIDS. We know what gaps are obstructing progress are and how to tackle them. These policies to address inequalities can be implemented But they require every leaders to be bold.
Yusuf Farah, Darubini.
Na mtazamaji, umesikia maneno ya Rais Uhuru Kenyatta, na kuna wale wanaosema kama unapenda watoto ama wanafunzi wa kike wa shule, basi mshonee mkeo sare za shule umvalishe. Na tukisonga mbele, mama mmoja mwenye umri wa miaka 19 mjini Kisii amejifungua pacha wa kike walioshikana, kila mmoja akiwa na uzani wa kilo 4.6. Madaktari wanasema wawili hao wamezaliwa katika hali thabiti, lakini wanahitaji upasuaji maalum wa kuwatenganisha ili waweze kuishi maisha ya kawaida.
Mamake pacha hao Linet Magati, ambaye alijifungua kwa njia ya upasuaji, alisema hakujua kwamba alikuwa amewabeba pacha hadi alipofanyiwa uchunguzi.
Vile alifanyiwa scanning akaambiwa amebeba mapacha. Vile alifanyiwa hiyo scanning wakamaliza, akapelekwa theater, aliweza kufanyiwa operation.
Wazazi wa pacha hao wanasema hakukuwa na matatizo yoyote wakati wa ujauzito. Evans Monda, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya wanawake katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kisii, alithibitisha kwamba pacha hao wako katika kitengo chao ambapo wanasubiri kuhamishwa hadi hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa matibabu maalum.
We have them in our baby units and the children are doing well as of now. We have also arranged to transport and refer the children to Kenyatta National Hospital, where they'll be seen by the pediatricians who are surgeons there.
Wataalamu wa kitengo cha kujifungulia kina mama walielezea kwamba ufanisi wa upasuaji wowote wa kuwatenganisha pacha walioshikana unategemea iwapo kila mmoja ana viungo vyake binafsi. Sasa wazazi wa pacha hao ambao ni wafanyikazi vibarua wanawaomba wahisani kuwapa usaidizi wa kulipia gharama za upasuaji unaotarajiwa.
So mi naomba Wakenya wenye wananiangalia wananiona, kama wako na uwezo wa kunisaidia watanisaidia. Juu sina kitu kabisa. Sasa hiyo ndio kilio changu tu.
Yusuf Hilo, Darubini.
Na seneta aliyekumbwa na utata Isaac Mwaura Maigua amekubaliwa tena katika bunge la Seneti. Spika wa Seneti Kenneth Lusaka alitangaza kwamba Mwaura yungali seneta kwa mujibu wa katiba na pia kanuni za bunge hilo. Mwaura aliokolewa na mahakama kuu baada ya kufurushwa kutoka chama cha Jubilee.
Baada ya kukaa nje ya bunge la Seneti kwa takriban miezi 7, seneta maalum anayewakilisha watu ambao wanaishi na ulemavu Isaac Mwaura amerejea katika bunge hilo. Spika wa Seneti Kenneth Lusaka aliyemkaribisha Mwaura amesema alikuwa akitekeleza kinachohitajika kufuatia uamuzi wa mahakama kuu.
Senator Dr. Isaac Mwaura Maigua exercised his constitutional right to appeal against the decision of the Political Parties Disputes Tribunal, and a verdict has been delivered by the High Court. I therefore direct that Senator Dr. Isaac Mwaura Maigua, CBS MP, remains a senator in accordance with the Constitution of Kenya and the Senate Standing Order.
Wanachama wa bunge hilo wakiisifu idara ya mahakama na kusema imedhihirisha wazi kwamba ndiyo mtetezi wa haki za wanyonge.
I am very happy and content with the legal logic that the court used to acquit Senator Mwaura, namely the principle of non-discrimination.
We may have disagreed on other things in the past, but on this one you got it very right, Mr. Speaker. You got it extremely right. And if you had not obeyed the initial court order, we would not be here today discussing this particular court order, because it would have been extremely difficult for Senator Mwaura to get back his rights.
And I want to thank the judiciary for being independent and expressing their minds independently. Otherwise, if they could be following the powers of the political parties, I think Mwaura could not be here.
Because, you know, sometimes people, when they look at court orders, they support the court when the order is in favor of a particular individual. But when it is against you, you accuse the court. So I think sometimes it's a question of double standards. But I can say for our speaker, I think you have consistently held the position that the court orders are for obedience.
Mwaura amesema masaibu yake yalitokana na tofauti za kimawazo ambazo amesema hazifai kuwa msingi wa kumwadhibu.
My being in the Senate today is unlikely Unlikely because it has never happened in the history of the Republic that a seat can be declared vacant, a replacement gazetted, yet a reinstatement is occasioned by a court ruling. This is a novelty, indeed a landmark ruling that sets precedents.
Jina la Mwaura lilikuwa limeondolewa kwenye orodha ya wafuasi wa Jubilee na hivyo nafasi yake kutolewa kwa Sami Prisa Leshore. Kamchemenza, Darubini.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, na kuomba usiende mbali, nitarejea na taarifa zaidi.
Mimi nataka kuwatangazia majina ya wananchi watukufu ambao watakuwa ministers wa serikali yetu tukufu ambayo tunakwisha ianzisha, na vile vile assistant ministers ambao watafanya kazi chini yao. Honorable T.D. Arap Moi, Vice President and Home Affairs. Honorable Mwai Kibaki, Minister of Finance and Planning. Honorable Paul Ngei wa Local Government. Honorable Bio Koinange, Minister of State, Office of the President.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email newsroom@kbc.co.ke, call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Ili kupata sikiza tune hii ya Romans chapter 8 verse 39, bonyeza star 811 star 965 hash.
No power in the sky above or in the earth below, indeed, nothing in all creation will ever be able to separate us from the love of God that is revealed in Jesus Christ our Lord. Romans chapter 8 verse 39.
Ili kupata sikiza tune hii ya Romans chapter 8 verse 39, bonyeza star 811 star 965 hash.
Karibu tena mtazamaji. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema haitashiriki kwenye kongamano la kitaifa la mashauriano la mashirika mbalimbali kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Tume hiyo iliyojiondoa kwenye kongamano hilo kwa misingi kuwa uhuru wake unatatizwa, imesema haitashurutishwa kuiachia ama kuachia jukumu lake shirika lisilotambulika kisheria. Hata hivyo, tume ya IEBC imesema itashauriana na mashirika hayo kupitia mbinu zilizoko ambazo zimeratibishwa ama zimeratibiwa kwenye sheria ili kufanikisha uchaguzi mkuu ujao.
Kwenye mkutano ulioandaliwa kwa njia ya video na kamati ya haki na masuala ya kisheria ya bunge la Seneti ili kufafanua kuhusu kiwango cha kujiandaa kwake kushughulikia uchaguzi mkuu ujao, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesisitiza kuwa haina mpango wowote wa kuzingatia upya uamuzi wake wa kujiondoa kwenye kongamano la mashirika mbalimbali kuhusu kiwango cha kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao.
Are you likely to reconsider and rejoining that forum?
As a commission, we are not going to report on our mandate to another agency, but we are ready and we are working with other agencies to ensure success of the 2022 general elections.
Tume ya IEBC imefafanua sababu zake za kujiondoa kwenye kongamano hilo, ikisema haitoruhusu wajibu wake uliokabidhiwa na Wakenya kutatizwa.
The TORs which were given to us clearly take away the mandate of the commission insofar as Article 884 is concerned, where now we have to report to our team on what we do.
Kulingana na tume ya IEBC, kuna mbinu tayari ambazo tume hiyo inaweza kushauriana na mashirika hayo.
We have the ASAP, we have the Judicial Committee on Elections, we have arrangements with the Director of Public Prosecution. There's already a desk at the ODPP for election offenses. So all these arrangements will go on, and it doesn't have to be managed by a multi-agency task force, which is, we say, is not grounded in law.
Tume hiyo imeahidi kushauriana na tume ya elimu ya chuo kikuu ili kubainisha wagombeaji wanaowasilisha stakabadhi ghushi. Wagombeaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 hawataruhusiwa kushiriki kwenye hafla za kuchangisha pesa kuanzia tarehe 9 mwezi huu ili kuzuia visa vya kuhonga wapiga kura. Kamchemenza, Darubini.
Naibu wa Rais William Ruto ameitetea serikali ya Jubilee akisema licha ya kukumbwa na changamoto kadhaa imekuwa na mafanikio chungu nzima. Ruto aliyekuwa katika kaunti ya Machakos alipigia debe mfumo wake wa kiuchumi wa kuwainua maskini na kusema yeye ni mwaniaji bora zaidi kuendelea na uongozi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoka uongozini kwa kuwa ana ufahamu wa mipango inayohitajika ili kufanikisha malengo ya taifa hili.
Naibu Rais William Ruto siku ya Jumatano alipeleka kampeni zake katika maeneo ya Kaloleni na Mutituni, kaunti ya Machakos, ambapo alihimiza wakazi kuungana naye katika jitihada za kubadilisha maisha ya Wakenya.
Sitima tumetoa 60,000 mpaka 108, 200,000. Si hata Technical Training College tumejenga ine hapa Machakos. Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo kazi yote mimi kama Deputy President I can account.
Naibu Rais alisema nchi hii haiwezi kuendelea wakati ambapo idadi kubwa ya wakazi wamelemewa na madeni, huku akiahidi kurahisisha gharama za kufanya biashara chini ya mpango wa mikopo isiyolipiwa riba. Ruto alisema utawala wake utawezesha wakulima kupata faida kamili kutokana na jasho lao kwa kuondoa magenge ya ukiritimba yanayovuna mahala ambapo hawakupanda.
We will remove the curse of poverty on Kenyans that is visited upon them by matters to do with medical bills. Every Kenyan, it will be compulsory for every Kenyan, and we will make sure that everybody pays their equal share.
Wabunge walioandamana na Ruto wakishauri wakazi wasikubali kuachwa nje ya kundi linalotazamiwa kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Sisi Wakamba tutafuata William Samoei Ruto.
Tumeamua. Machakos mmeamua? Mmeamua kweli? Ama mko tayari kupangwa? Mmejipanga?
Ruth Wamboi, Darubini.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya siasa, hivi sasa tuangazie masuala ya ugonjwa wa COVID. Kenya tayari imetoa chanjo zaidi ya kwa watu milioni 7.1 dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kulingana na Wizara ya Afya, watu milioni 4.4 wamepata dozi ya kwanza pekee, huku zaidi ya watu milioni 2.7 wakiwa wamepata dozi zote mbili. Katika muda wa saa 24 zilizopita, watu 76 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona kutokana na sampuli 4853 zilizopimwa, kuashiria kiwango cha maambukizi cha asilimia 1.6. Hakuna vifo vilivyoripotiwa wakati wa kipindi hicho, huku idadi ya vifo vilivyotokana na ugonjwa huo ikisalia kuwa 5335. Kimataifa, takwimu kutoka chuo kikuu cha John Hopkins zinaashiria kuwa zaidi ya watu milioni 263 wameambukizwa, huku zaidi ya watu milioni 5.2 wakiwa wameaga dunia. Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha katika sehemu yetu ya mapumziko na nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
The Amazons.
That useless snake should have finished you off. So it was you who planned that.
The person who pulled the trigger was you. And you made everybody believe that I was the one who killed Vicente.
It's your sister's friend, right? Eugenia. Why didn't you ever tell me that you had a sister?
You will do exactly what I tell you, or I swear you'll pay the consequences.
Why do you threaten them with never seeing their father again?
These are not threats, darling. If I can't have Alejandro, then I should at least get the girls back.
The Amazons.
Hawajanisikiliza. Ndio, kama ni kuvuruga mimi niko tayari.
Nataka kujua huu wako ni upumbavu tu ama ni sikio kuzidi kichwa.
Huu mchezo utaisha lini?
Atake asitake, I will take our daughter away from this menace.
Kweli ulimpenda baba ama ulikuwa unamtumia kama vile mzee?
Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa za biashara, na ni taarifa ambayo itamgusa kila Mkenya. Wakenya hutumia nusu ya mapato yao ya mwezi wa Disemba kugharamia shamra shamra za Krismasi, hivyo basi kuzifanya sherehe za Krismasi kuwa sherehe ghali zaidi humu nchini. Kulingana na uchunguzi uliofanywa na kampuni ya World Remit, Wakenya msimu wa Krismasi hununua nguo mpya, chakula na pia kusafiri hadi maeneo tofauti ya humu nchini. Haya na mengine mengi yanajiri kwenye mseto wetu wa biashara.
Kulingana na utafiti wa shirika la World Remit, raia wa Rwanda ndio waliathirika zaidi, huku wakitumia 70% ya mapato yao ya kila mwezi na takriban 60% ya mapato yao ya mwaka kwa shamra shamra za Krismasi. Mataifa 6 kati ya 14 zilizohusishwa kwenye utafiti huo ambayo ni Mexico, Lebanon, Ufilipino, Cameroon, Nigeria na Rwanda hutumia 1% ya mapato yao ya kila mwezi kwa shamra shamra za Krismasi. Utafiti huo pia unaashiria kuwa gharama hizo nyingi hutokana na nauli kwa sababu Krismasi huzingatiwa kuwa suala la kifamilia. Wakati huo huo, maseneta wamesema mwendo wa pole wa kununua ardhi za kutumiwa kwa miradi muhimu za serikali unazidisha gharama na kutatiza imani ya wawekezaji. Haya yaliibuka wakati wa mjadala kuhusu hotuba ya rais kwa taifa, ambapo maseneta pia waliibua masuala kuhusu gharama ya juu ya nguvu za umeme na mafuta.
Speaker, Article 40 of the Constitution has not been followed on prompt and full compensation for private property taken for public use.
Lowering the cost of energy in this country and petroleum, because that is the basis of encouraging the industrialization in this country.
Hatimaye, zaidi ya vijana 400 kutoka Kenya, Uganda na Rwanda wamenufaika na mpango wa miaka 3 unaoangazia kukuza na kuimarisha ujuzi wa ujasiriamali ili kubuni na kuendeleza kilimo biashara chenye faida kubwa. Rais wa Shirikisho la Afrika Mashariki Elizabeth Nsimadala amesema mradi huo unalenga kuchangia juhudi za kupunguza viwango vya umaskini na njaa katika maeneo ya Afrika Mashariki na Afrika Kusini.
I think our focus is not really to force the youth into particular enterprises, but to look at the enterprises that the youth are already involved in, build their capacity to make sure that they do it better.
Mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha kuwa ni wakati wa kujitosa nyugani. Karibu tuandamane hadi tamati. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David na mukipenda KD. Ligi kuu ya soka humu nchini itarejelewa Jumamosi hii baada ya kusitishwa kwa takriban mwezi mmoja. Hii inafuatia majukumu ya timu ya taifa ya soka Harambee Stars na baadaye kuvunjiliwa mbali kwa shirikisho la soka humu nchini FKF na waziri wa michezo Dr. Amina Mohamed.
Kulingana na ratiba iliyotolewa na kamati ya muda ya FKF, Kariobangi Sharks itachuana na Nairobi Stars Jumamosi katika uwanja wa Ruaraka, wakati Bidco United FC ikiwaalika AFC Leopards katika uwanja wa Manispaa wa Thika. Nzoia Sugar itakuwa nyumbani katika uwanja wa Sudi mjini Bungoma dhidi ya Kakamega Homeboys, nayo Ulinzi Stars itawatembelea Wazito FC katika uga wa kimataifa wa Kasarani.
Mathare United itachuana na FC Talanta uwanjani Kasarani, kisha Kenya Police wakabiliane na Sofapaka katika uwanja wa Ruaraka. Kwingineko, aliyekuwa kinara wa shirikisho la soka humu nchini Nick Mwendwa amejiuzulu rasmi na kumpa majukumu naibu kinara wa shirikisho hilo Doris Petra. Siku ya Jumanne, Mwendwa anayekabiliwa na madai ya ufisadi aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 huku kesi yake ikitarajiwa kusikizwa tarehe 20 mwezi Disemba.
Tukisonga mbele ni kwamba bingwa mara mbili wa Olimpiki katika mbio za marathoni Eliud Kipchoge, bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 1500 Faith Chepngetich na bingwa wa dunia kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 katika mbio za mita 800 Emmanuel Wanyonyi ni miongoni mwa wanariadha wanaowania tuzo za wanariadha bora duniani. Hafla ya mwaka huu itaandaliwa leo usiku mjini Monaco nchini Ufaransa.
Kenya itawakilishwa katika vitengo vinne vya tuzo za mwaka huu za bingwa wa mara mbili wa Olimpiki katika mbio za marathoni Eliud Kipchoge atawania tuzo ya mwanariadha bora wa mwaka kwa wanaume kwa mara ya tatu baada ya kutangazwa mshindi mwaka 2018 na 2019. Kipchoge ameteuliwa baada ya kuhifadhi taji ya Olimpiki katika mbio za marathoni mjini Tokyo, Japan. Bingwa wa mara mbili wa Olimpiki katika mbio za mita 1500 Faith Kipyegon amejumuishwa katika orodha ya wanariadha watano wa mwisho wanaowania tuzo ya mwanariadha wa mwaka kwa wanawake. Chepngetich alikuwa na msimu bora akiwa mwanariadha wa kwanza wa kike kutetea taji ya Olimpiki ya mbio za mita 1500 mjini Tokyo, Japan, kando na kutajwa kuwa bingwa wa msimu wa Diamond League katika mbio za mita 1500 na pia akaweka rekodi mpya ya kitaifa katika mbio hizo. Shirikisho la riadha humu nchini pia limeteua kuwania tuzo la shirikisho bora duniani. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Kimataifa ni kwamba timu ya Everton inanuia kuandikisha matokeo bora itakapoialika Liverpool leo usiku kwenye mechi ya ligi kuu nchini Uingereza. Kwingineko, Leeds iliandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Crystal Palace.
Is going to step up and take this one right.
Andikisha ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya Crystal Palace baada ya mkwaju wa penalti kwenye dakika za mwisho. Kwenye mechi za kuwania ligi kuu nchini Italia, Juventus walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Salernitana, huku Fiorentina wakicharaza Sampdoria mabao 3-1. Mechi za ligi kuu nchini Uingereza zitaendelea leo usiku ambapo kilabu cha Everton kitakuwa kikinuia kuandikisha matokeo bora dhidi ya Liverpool ugani Goodison Park. Chelsea watasafiri kumenyana na Watford huku Southampton ikikabiliana na Leicester City. West Ham itachuana na Brighton, Wolves imenyane na Burnley huku mabingwa watetezi Manchester City wakikabiliana na Aston Villa.
Kufikia hapo mtazamaji, nafunganya virago. Kazi kwa Balo kukamilisha shughuli kama kawaida. KD, bye bye.
Naam, shukran sana KD ama Karanja David kwa taarifa hizo za spoti. Na mtazamaji, kufikia hapo mimi pia sina la ziada, na ndio nakunja jamvi la Darubini ya Channel 1. Mungu akipenda, inshallah tukutane hapo kesho. Mimi ni Ahmed Juma Bhalo, mwenzangu wa lugha ishara ni Byron Abuli. Assalamu alaikum.
Protecting your deposits.
My name is Mohamud Ahmed Mohamud, the CEO of Kenya Deposit Insurance Corporation, popularly known as KDIC. The corporation recently increased the protected sum from the previous 100,000 shillings to 500,000 shillings per account. This is the highest in sub-Saharan Africa. In effect, the corporation now covers 99% of the depositors in the